Iko fresh hapo, iko fresh.
Uko sawa hapo?
Iko poa.
Frank ako wapi?
Yes.
Sio Frank.
We
Ali, we.
So,
mfunike tourist wasimuone free. No, no, don't look, don't look, don't look.
unasemaje mwanangu? Uko vipi lakini mwanangu?
Uko poa mwanangu.
Naona umempeleka GEN Z Goliath International.
International brand. International brand.
Ulitarajia hii kweli?
Niliona siku ya kwanza, nikaona hii inaweza kuwa kitu mzuri. Ila vile days zinaenda ndo naona yenyewe inakuwa kubwa.
Inakuwa kubwa. Na juzi mmekuwa pale
Huko
Wewe tuharakishe, kuna kitu tunataka kufanya hapa.
mmesafiri na Bonfire tena mkaenda na Bata, mkaenda kuona Bata.
wale wa picha na mbao, wale wa picha na mbao, wale wa picha na mbao,
Watu sema wewe ni mtoro
wa
Deal ya Bata imekuwaje?
lakini.
Wewe peke yako ndio umevaa Bata.
picha na mbao, wa picha na mbao,
Mimi mwenyewe ndo nimevaa Bata. Sasa hii nimetoa Bata leo, tumetoka kufanya kitu inaitwa fitting.
wa picha na mbao, wa picha na mbao, weka mbao hapo.
Mwambie asiongee mic na record kama songea
Wa picha na mbao,
Usiongee hiyo mic ita record eh?
karibu, songea karibu, songea karibu.
Songea hapa tu.
wa picha na mbao, wa picha na mbao, wa picha na mbao.
So tumetoka kufanya fitting leo, nakwambia kiatu chake mwanangu kiona.
Kikubwa.
Ah, kibwaku.
Mbona kuja?
Na kuna kitu tunafanya hapa.
Wacha.
Wa picha na 50, wa picha na 50, wa picha na 50.
Na ni kizuri kabisa, quality ni ile. Ukiangalia yani Bata wana quality yenyewe hiyo. So kiatu yake inamaliziwa leo, amefanya first fitting. Next tunarudi on Friday kufanya ya final fitting sasa.
Kiatu chake cha kwanza maishani.
Ni kikubwa kweli.
Wala namba ngapi?
Hakina namba mwanangu.
Hakina namba.
Hakina namba. Utu mbili mpige ngoto. Hivyo hivyo sasa.
Hiyo jamaa alikuwa anataka kupiga Ali, cheki head. Cheki bana piga head. Head Ali.
Hey, Brad, unasikiaje?
Uko poa?
Uko freshi? Maisha ikoaje? Niliona juzi ulienda, alikuwa ni Mombasani?
Mombasa tulikuwa Diani.
Diani.
Diani, ulienjoy?
Tulienjoy sana. Tukakaa huko 3 days, tena tukaingia Mombasa kwa Kush Motors. Tukakaa Mombasa. Tulikaa Kush Motors how many days?
Sijui tatu ama si
Tatu, tumekuja jana.
Na mkaenda Bata.
Tukaenda Bata, hatukuenda Bata kwenyewe, tulienda branch yao hapa West.
leo.
Tukafanya fitting ya mwisho. Pia tunakuja Friday, ya kwanza.
Ya kwanza, ya kwanza.
Pia tunakuja Friday.
Ya kwanza. Kiatu inakuja Friday.
Lakini mbili zimeshamaliza kuundwa.
Zinakuja pea ngapi?
Pea mbili kwanza.
Ah, sio pea mbili. Brad, hiyo mambo ile sio pea mbili. Bata tuko na long term engagement now.
Okay.
So watakuwa wanamuundia viatu vile anataka. Akisema leo niundie hii design, wanamuundia because tutakuwa na long term partnership now.
Okay. Yeah.
Yeah, but ya kwanza wameunda mbili ya kufungua hiyo partnership.
Ya kushikilia kwanza.
Ya avae viatu at least.
Avae at least, at least
Yeah.
Is it that kupata kutengeneza kiatu chake inachukua muda ama why tu tangu akasign deal ya Bata mpaka sasa hivi wameunda pea mbili peke yake?
avae. Tano. Ya Bata. Oh, kwa sababu kutengeneza kiatu chake kwanza number one ni ina take time. Ile sole ambayo inatengeneza kiatu yake lazima pia sole iundwe. Unaona?
Yes.
Lazima uanzie kwenye sole. Alafu pia kuna waliniambia kuna kitu inaundwa kwanza inaitwa sijui ni model. Wanaunda kitu ambayo kinakaa mguu yake.
The model itself, eh?
Sijui ni model, kitu
Yenye wanavalisha
Yes, yes.
ambayo inakaa mguu yake.
ndani.
So inavalishwa, yani inawekwa afu kiatu inaundwa juu. So ni process kubwa. So eti ni
Yeah.
Yes, yes.
kitu ya mchezo.
Yeah.
Alafu unajua ni hawajaunda kiatu kama hiyo. So walikuwa wanahitaji watu special wenye wame nini,
Ndio mara ya kwanza.
Mafundi special wewe.
mafundi special.
Na pengine tu niulize hili swali. Hii dili ni yako ama ni ya Bradley? Maana wewe pia naona umepiga
Sasa hivi
Bata.
Gen.
Trevor ni amepiga Bata, huyu amebeba hii ni Ngong Road.
Akala.
Hii umevaa taya, yana taya.
Amevaa nini?
Tumbili.
Oh, ni vile unajua, acha nikwambie.
Amepiga yana.
For the longest time mwana, mimi sikuwa ingia kwenye shop ya Bata for the longest time. But vile tuli engage na Bata, leo hii nimeenda kwenye shop ya Westgate for Bradley afanye kupima, nikashangaa kuona kama kuna kiatu mzuri kumbe huku Bata.
Yes.
Mimi nilikuwa sijaingia kwenye shop.
Ulikuwa unafikiria ni za shule peke yake?
Mimi nilikuwa nadhani Bata inakuwa mambo ya
Amezoea umoja.
Ya shule na gamu.
ile Bata ya shule. But nimeingia nikaona yani kuliko niwe na buy Air Force kwa sababu Air Force ni common. Ona kiatu mwanangu.
Kiatu kizuri.
Kizuri.
Umeingia town.
Kiko poa. So nikaona acha nichukue hii ni 3000.
Na uchungu usinyongwe leo usiku.
Hii ni bei mzuri kabisa.
Walai.
Chungana tumbili.
Hii ni 3600.
Hizi naweza iba ni donate.
Chungana tumbili.
Sikia nikwambie, huyu tumbili achana naye. Hii kiatu mwanangu ni 3600, quality ni yenyewe.
Angalia.
So
Na hii ni 1500.
Oh, na hii ni 5K na hizi ni kali.
badala unanunua Air Force tumbili.
Manze hizi ni
Na ziko na kila mtu.
Air Force iko na kila mtu na Air Force.
hizi ni Venom na nilibuy
Na hii sio kila mtu.
Na hii unapata tu.
6K na hizi ni kali na 3600.
Kwa hiyo sasa ukihesabu kwa haraka haraka, GEN Z Goliath ako na brand kama ngapi?
Number one tuna work na Taifa Millers, wewe unaijua unatoka Coast.
Najua, yeah.
Kuna Taifa Millers. Tunavyoongea sasa hivi tumetoka hapa Westlands meeting ya betting company.
Eish.
Kuna Kush Motors.
Mtaiona. Tuko na Kush Motors.
Tuko na tunaenda saa 8 ambao umenihijack, wewe umeniambia nikupeleke mambo zako. Lakini nilifaa kuwa na meeting ya mashamba. Sijui kama naweza taja, lakini hakuna haja.
Kuna Isuzu.
Lemak pale.
Isuzu pia.
Tumepiga nini na Lydia wa ndio Lydia wa Lydia wa truck.
Lydia wa truck.
Lydia wa truck anauza Isuzu. Hizo gari unaziona hizo kubwa. Yeah, pia hiyo. Tuko na tunaenda 28 ya hii month tunaenda Nanyuki, kuna X Date 28 29.
28 29.
Tunaenda, inaitwa exhibition ama inaitwa X, ndio X Expo.
Expo.
Tunaenda expo ambayo kuna mambo yanafanyika pale, unaelewa. So tutakuwa pale kwa siku 2. Pia tuko na show Kisii ya club. Tunaenda pale end month. Tuko na, in short, tuko na vitu mingi na brand yake ina grow poa. So naona kuna watu wanasema apart from Goliath ku offer height, ana offer nini? Nataka kuwashua kwamba mtu ambaye yuko behind brand ya Goliath, hizo ni vitu nilifikiria siku ya kwanza before nyinyi hata mfikirie. So msijali, we are working on that because for somebody to be a brand, si urefu sio brand.
Kuna vitu
Unaona, kikweli urefu sio brand.
Maana kuna wengine wengi wanatokea warefu lakini hawana kitu cha kuoffer.
Kuna wengine warefu So So something to offer is what we are working on. Yes, and for now tunataka kwanza tumalize ile moment inaitwangwa amusement moment. Iishe kwanza. Unaelewa?
Muitumie proper.
Tuitumie proper. Alafu sasa hiyo process ya kuitumia ndo tuna introduce pole pole what he can do. Hatuwezi assume eti tukimbilie kuintroduce what he can do tusahau the amusement part, kwa sababu huyu sasa hivi kuna watu wengi sana wanamuhitaji for public appearance.
Na nachoka unapumzisha kidogo.
Ni just for the amusement part.
Kweli.
So ni poa tuitumie tuishe tukiintroduce what he can do, because anybody can do content squeeze. Hebu imagine jamaa akipiga pale set it go godha.
Godha.
Hata kama hajui kudance ataua.
Alafu last time pia kidogo tu, last time tulizungumza, tulikuwa na wewe, tulikuwa tunajaribu sana kumtafutia birth certificate, passport. Imefikia wapi hiyo?
Sasa jana simu yangu nimeacha kwenye gari. Tumbili ndio kijana mdogo, endea simu yangu.
Ni siwezi toka kando ya Goliath.
Ah, wewe Goliath, piga huyu jamaa ngoto. Ah, Frank, nipe simu yangu iko wapi? Ndio hii. So ukiangalia simu yangu, wale jamaa wa Dubai mwanangu, they are very very interested in working with us. Amenitext hata mimi mwenyewe nimemgrey tick kwa sababu sijui nimwambie nini. Unaona, hata umeona sijaifungua.
Visa is done.
Yes brother, visa done. Wacha nimwambie watu wa Dubai pale, unaelewa. Kizungu kuna vile huwa wanaongea. Sio kama sisi. So kuna watu wengine wanasema eti ni fake. Eti kwani watu wa Dubai hawajui kizungu?
Oh, yeah, anajua language yao,
Anajua language, lakini kuna vile akiongea. So akaniambia, good, you not give me any update. Yaani kwamba bado hujanipatia update. Nikamwambia tunashughulika, inamalizika very soon. Akanitext Sunday, sijamreply bado, nashindwa tutamwambia vipi. Pale kwenye mambo ya ID tuna shida tu fulani kwanza Kenya pale. ID yake haijaisha, alafu hatuwezi chukua birth certificate kama ID bado haijamalizika. So sasa ndio tunafuatilia mambo ya ID iundwe.
Mshapata mtu anawasaidia?
Government ilikuwa willing kutusaidia, basi sijui kuliendaje. Najaribu nifuatilie. Unajua mara nyingi watu wana text tu online, lakini ukiwafuatilia huwapati.
Yes.
So sasa hivi ndo nini inaundwa ID, turudi back to birth certificate, ndo sasa tuende passport.
Oh,
Kwa sababu alikuwa na birth certificate. Yes, so tunashughulika.
Niona pia juzi tuonyesha girlfriend yake ni nini?
Huyu? Hapana, huyu ilikuwa rafiki tu.
Mchezo wa town.
Unajua ni vile Hamna tu, sio town.
Ni town mlikuwa mnaingia.
Ni vile mwanangu pia ukienda Mombasa bana usiende Utapigwa na joto, si hata baridi.
Usiende peke yako.
Joto.
Utapigwa na joto kufe. So unabeba pale insurance.
Sasa leo mimi nataka nibebwe na Brad. Brad, nataka unibebe.
Ah, ngoja kabla hajakubeba.
Ah, mbona hutaki nibebwe?
Ngoja kabla hujabebwa. Kuna swala
Huyu anasema yeye ni mrefu kumshinda.
Ah,
Mwambie aje apime basi.
Haya.
Poa sana.
Kabla ya kubebwa kaka, ningependa kujua in the past tumekuwa na these people who trend because of something. Tumekuwa na kina Githeriman ambao nani amekuwa amefananishwa nao.
Kina Kaveve Kazoze. Ule Kaveve Kazoze wako.
Yule wakaa vichwa ngumu, Brad usikuwe hivyo sawa. So kuna wale watu ambao in the past they have been trending na wamekuwa wakisign deals ambazo right now we are not seeing them. So my question to the management ya Brad ambaye ni Trevor, Director Trevor, are you doing deals ambazo zitambenefit Long term, monetary Na pia ukiangalia watu kama Batas wanampea viatu.
Ambazo ni long term?
So Isuzu wakaja hata wakampea kama gari moja, unaelewa? Kushi Motors wampea hata gari moja hivi akaweka hata kwenye barabara, unaelewa? Wale watu wa shamba wakampa shamba moja yani something that hata contract iki expire this guy can still benefit, unaelewa? Kwa sababu Githeri Man tunakumbuka the biggest deal alipewa sijui ni Big Square walimpea lifetime akulage githeri pale, unaelewa? That guy went out of fame na sahii hata hawezi hata pata confidence ya kukula githeri pale, unaelewa? So is it something that will benefit him mpaka watu wakinotice kumbe huyu jamaa hata si mrefu vile tunadhani, unaelewa? What I mean is fame yake pengine ikienda chini, unaelewa? Sijui kama unaelewa, brother, sio?
Haya, sasa Naelewa.
Yani swali ambalo nahisi anajaribu kuuliza ni
Apewe vitu ambavyo anaweza kaa nazo hivi.
Namuelewa Tumbili alivyouliza swali yake kimalamala. Nakuelewa.
Umemwelewa lakini Kitumbili tumbili.
Katika lugha yangu mimi na lugha ya Wakenya ambao wataelewa.
Tumbili tumbili. So one thing yenye number one pia nimeona Jalango alizungumzia the same thing and I feel aliongea poa kabisa. Advice yake kwa Bradley ilikuwa perfect. Very very perfect. But now kuna one thing yenye so many Kenyans sisi kwa muda mwingi tunakosea. Kuna vile already tusha judge kitu kwa mind yetu before it happen. Inatunyima chance ya kupatia watu ruhusa ya kugrow. Sasa ukishakaa hivi useme kulikuwa na Githeri Man aliisha, kwa mind yako umeweka nini kuhusu msee?
Unaweka ni kama unataka kumaliza.
Ni kama pia wewe unaona ataisha.
But the point is unamweka akue cautious.
Wait. Sio cautious bwana. Acha nikwambie, watu wengi hata wakisema hiyo kitu hawasemi vile Jalasa alisema yake. Ya Jalasa ilikuwa ya cautious. But vile watu wengi wanashinda wakimwambia jitafutie ka kitu saa hii. There's a big difference between trending and building your career and
And building a brand.
In building a brand. What I'm doing for Goliath is building a brand for him, not using what is, sio kupata chenye atapata muda huu ana trend.
Sio kumtrendisha tu.
And one challenge yenye napitia muda huu, hata mnapoenda kusign madili, most people wanasema because it's trending. No, kama don't, usinitafute kwa sababu ana trend. If you want to work with Goliath, usinitafute kwa sababu unaona ana trend. Nitafute kwa sababu you see something in him, you see a brand. You see, and that's why I'm here. Mimi Ali singe engage na Goliath kama pia mimi ningemchukulia kama mtu ambaye ana trend tu. I saw something. For now labda sio watu wengi wataona, but as time goes by that thing is coming up na wasee wataona. So I'm not with him because it's trending. Niko naye kwa sababu na feel like he can, yeah, this guy can be a brand. Unaona? Na sio Kenya tu. Even hapo nje internationally. And that's why nikaambia watu wa Kenya, muda huu ambayo yuko Kenya, muda huu ambayo mnaweza muafford, find him. Muda huu ambao mnaweza muafford. I'm not, sisemi kwa ubaya.
Ni kweli, ni kweli, yeah.
Find him. Yes. Find him, work with him, because what I'm going to do with this guy, mwanangu atape Kabi yule si ako na deal ya ile nini ya trading inaitwa nini?
Gani?
Hii ya trading ya Cristiano pia anakuanga.
Binance.
Binance. Hebu imagine Binance wanampatia yule jamaa hela ngapi? Na aongei. Aongei.
Khaby Lame.
Khaby Lame. Sasa hebu imagine Khaby Lame angekuwa ni Mkenya. Sasa hivi kampuni gani ya Kenya ingemuafford?
Hamna.
Hamna. That's why I'm telling you right now that labda mjaona what this guy can do, but mpatie chance. That what he can do is coming pole pole. Amwezi amka leo jamaa ana trend ashakuwa brand. To build a brand takes time. Unaona? And also to hao watu ambao wanasema timadili ambayo anasaini muda huu ikuwe ni kitu inaweza msaidia. One thing, we cannot force things just because you are trending. I cannot give you a lot of money because you are trending.
Ya benefit and etc. Hapo kwa malipo.
Yes, muda huu just because huu msee ana trend, hata kama mimi mwenyewe nina kampuni yangu, I cannot give him a lot of money kwa sababu how sure am I that nitapata benefits back? But then tusisahau the fact that he also needs money to survive. So for me, I cannot bargain, siwezi bargain for him a lot of money ambayo ma millions of money ambayo at the end of the day ata lose.
Ma millions of
Mpatie.
Unajua industry yetu is either ualign na what the client can afford, na pia wewe mali unaona value yako yenyewe siwezi pita hapa, kuliko kuweka standard yako too high and at the end of the day una lose kila kitu. So at the moment we are working on a way that huyu msee anaweza pata hela ambayo inaweza mkimu kimaisha yake na pia for the growth of his brand. And that's why we cannot say vile watu wengine wanasema eti hizo deals ambazo pia ana sign tuone kama ni kitu inaweza msaidia. Hiyo ni mentality ambayo uko nayo ya naisha kesho, acha nitumie opportunity kutafuta vitu haraka haraka.
Kabla ishe.
Hapana. Ukikuwa na hope ya kuendelea na utagrow, you will grow, but ukisema Acha nitumie opportunity nimepata haraka haraka niimalize. Utakuwa githeri man.
Kweli.
Unaona?
Brad, unajihisi vipi sasa hivi? Mambo ya maisha yamebadilika kidogo?
Imebadilika kiasi. Sasa niko poa.
Sasa uko poa. Niliona pia ushapata kitanda ambacho kinakutosha?
Yeah.
Viatu zinakuja, nguo zinakuja.
Viatu zinakuja Friday.
Friday. Watu wa nyumbani wanasemaje?
Maneno mingi tu.
Wanafurahi ama wamechanganyikiwa ama kunaendaje?
Zako Trevor kuambia mpaka sasa hivi.
Watu wa nyumbani wanasemaje?
Kwenye watu wa nyumbani, labda naelewa sana, naelewa, I understand something about trending. Kuna difference ya social media, what inawekwa pale kwenye social media na ni nini iko kwenye ground. Bradley ana jina. Kuna tofauti ya kuwa na jina na kuwa tajiri.
Yes.
You know?
Yeah.
You can have power that has no richness. Kuna watu wengine ambao kama politicians wako na power ambayo iko na richness pia. For content creators wengi ambao ni famous wako na power ambayo influence.
Influence ambayo Haina hela.
Yes, yenye sasa ndio hiyo influence. Currently Brad ako na influence. That's why mnaweza muona kila mahali. So msi expect akuja hadi kwa kwenu kwa village ajenge barabara. Unaona? So tumpatie muda, Tumpatie time.
Time.
Before you know, Ali, before jenge wengine, kwanza jitafutie, lazima kwanza ujijenge wewe mwenyewe. So watu wa me, I don't know much about watu wa kwao, but because mostly mimi nilisema nikimanage mtu sitakuwa na engage kwa personal matters zake ambazo ni relationship na family. Yes, mi nikimalizana naye yeye atadeal na familia yake kwa sababu yeye si mtoto wangu. Mi pia na watoto wangu. Yeah, unaona, hata kama sina na watoto wangu.
Hata kama una.
Na watoto wangu wa kushughulika nao.
Brad, ungependa kumwambia nini Trevor Banzi? Trevor amejipush sana kuijenga brand yako. Ungependa kumwambia nini?
Mimi naambia Trevor na appreciate. Naendelea hivyo hivyo, tuone penye tunasonga. Tuone vile tuta move, tuone vile maisha itakuwa.
Kweli. Thank you so much.
So, swali tu nakaa swali tatu hivi. Ya kwanza
Swali tatu ni za maana ama?
Wewe utaniambia kwanza maana. The first question ni
Hiyo swali kwanza nakuja kwangu ama kwa Trevor ama kwa Sawa.
Acha tuone nani atajibu. Ukiona naongea polepole ni ya Trevor. Wewe unajua ndio usikie ningeshout. Haya, so the first question ni about the rate card ambayo ili trend. There was mixed reaction, Trevor, about the rate card, or overpriced or blah blah blah, he deserves it, he's worth the rate card, he's not. Or, is there like a criteria you used? Kwa sababu pia kuna wale wengine walisema hii ni rate card ambayo umechange tu jina, ilikuwa ya msanii wako previous.
Hapo kwenye rate card number one, right now online kuna so many pages ambazo zinajiita Bradley. Ukiangalia zetu hazija grow sana, but ziko na good numbers kama Instagram, TikTok na Facebook ziko na good numbers but hazija grow sana. Sisi hatukupost hiyo rate card. So siwezi deny ama confirm that ni rate card yetu. Unaona, kwa sababu sisi wenyewe hatukupost. So kama Bradley hakupost, huwezi sema hiyo ni rate card yake. Although on the figures ambao watu sasa wana argue, because hiyo ndio kitu ya muhimu. Kuna wale ambao mna feel like is worth it. Ni vyema. Kwa sababu not so many people and not everybody understand the worth ama value ya influencer. Unaona? Kuna mtu pale nyumbani Ali sasa hivi hata amini eti kuna kampuni na kulipa 200,000 in a month just to kuvaa nguo yao tu.
Kweli, yeah.
Kuna mtu hata amini kwa sababu hiyo inakaa like ni abnormal figures kwake.
Kweli, yeah.
Unaona? So akiona eti niliona rate card nasema sijui Brad analipwa kama sijui ngapi. Akiona anasema hapana, huyu boy wa juzi. Ai, hii ni pesa mingi. Na kuna wale ambao wako kwenye industry ambao sasa wanaelewa value ni nini. Let's for instance, marketing agencies. Marketing agencies ni watu ambao wanatutafutiaga hizi deals kwa companies zenyewe. If aliwa unalipwa 200,000 na marketing agency imekulipa 200,000, it means pale ambao mali wametoa do waliipewa 600 ama 400, 500.
hata 400,
Unaona? So mtu kama huyo yeye hatakaa chini aelewe wenyewe hii haisi value ya huyu boy.
Kweli.
Unaelewa? So vile nimesema, vile tu utaiangalia, but cha muhimu tu ni kila msanii ako na value yake na how companies value us ni vile wao wenyewe wanatuona. Vile tu kila mtu anakuona. Same sasa inakuja pia kwa watu. Ukimwona jamaa ako more than hiyo value, iko sawa, huyo ni wewe. Ukimwona ako chini ya hiyo, Same hiyo ni wewe labda urelate na content yake.
Hata kuna time sisi tunapewa 400, 300, kuna mtu ambaye anaangalia kando anasema Ali angejua angepewa hata milioni 1.
Ni vile tu mtu anakubali.
It depends with like perception.
Yeah, so the second question, I don't know kama ni useless ama there's this Brad, I don't know, Brad wannabe or Brad lookalike. He came from Bungoma and allegations are they are kinda related in a way and I have not heard Brad say something anything about it. And kulikuwa na stories za chini ya carpet ya kwamba Brad amekatazwa na Trevor asije akadhubutu hata kupatana na huyu nani, ya kwamba atamharibia brand. So what can you say about that? Is it true ulimkataza Brad asipatane na Isaac, anaitwa Izo? And is Brad aware of this guy? And what does Brad say about this guy wanting to meet him?
So number one,
Because pia kiplani watu wanasema alikuwa anajaribu kuiba nyota ya Brad.
So number one, if vile umesema, if the guy alleges that ye ni family wa Bradley, hapo nitakwambia vile nimesema previously, I don't comment on my client's relationship ama family matters. Unaona? Na pia I don't consent my client kuongelea mambo ya familia in public kwa sababu people love him because of height yake, inaitwa physical appearance vile naweza ita, sio personal, mambo yake personal. Unaona? So kwa saizi mimi siwezi ongelea mambo yake ya kifamilia, pia yeye siwezi muallow ongelea mambo yake ya kifamilia in public because hajaweka kwenye public. Kama if true huyo jamani familia yake. Unaona? Yeah.
Okay. So the last question, nimeuliza swali ngapi?
Mbili.
Mbili baada ya mwisho.
Mbili baada ya mwisho.
Tatu fikiria.
Ah, ni kama nimeipoteza. Hiyo ya tatu ilikuwa about, okay, social media mmeongelea, maybe you should guys mnafaa mpeane the right social media account ya Brad because kuna matapeli wengi sana ambao wanajaribu kutu DM huku nje na kusema vitu mingi mingi. Otherwise Brad, big up sana. We mwenyewe ni big up. Unaelewa? Nimekuitia Steve Simple Boy hapo umsalimu mzee.